Waislamu wenzangu na msio Waislamu, naomba nimalize hutuba hii kwa kutaja hichi kitu nilichokishika katika mkono wangu. Kitu hichi ni simu. Mabwana, hichi kitu ni simu. Na simu tunatajiwa kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama neema za Allah zilizoko kwenu mtapewa mzihesabu, hamtoweza kumaliza, kuonyesha kwamba simu nayo ni neema, si ndivyo? Na neema hii thumma latusalunna yauma idhin ani naim, mtakwenda ulizwa siku ya siku kwamba mmetumiaje. Sasa ndugu yangu Bwana Amini, na mimi pia naihusia nafsi ya kwangu na best yake Bwana Amini, Bwana Idrisa, na sisi sote, simu leo inavunja ndoa nyingi, mama zangu, simu leo inavunja ndoa nyingi sana. Bwana Amini, nakuhusia hilo. Mwanamume ana mapassword kila kona, password kama zote, Facebook password, WhatsApp password, si message password, yani vurumai la password. Alafu password hiyo ni siri ya mwanaume. Mwanamke naye pia ana password zake kama 200. Password hiyo ni siri ya mwanamke. Simu ya mwanaume ya mwanaume na simu ya mwanamke ya mwanamke. Mabwana, simu zinavuruga ndoa zetu. Simu inapigwa, mwanamume anathubutu, anaminya, anatoka anakwenda kupokelea nje. Na wewe pia mama unamtizama, simu yako inapigwa, unaifinya, unakwenda kupokelea chooni. Tunatiana wasiwasi katika nyoyo zetu na kutokuaminiana tena. Naomba nimalize kwa kusema, Bwana Amini, jiepushe na tabia nayotaka kuisema. Kuna baadhi ya wanababa mkenda kuoga mnakwenda na simu zenu bafuni kwa pani. Na kina mama pia hiyo tabia msishangilie, tunanyie pia mnayo na simu zenu katika masidilia zenu nakwenda kuoga nazo. Simu zinavunja uaminifu. Pahara anafika mtu anakwenda kulala, simu ameibana katika boksa ya ndani kule, ameibana. Kaiminya, kaiweka ile ndege, kaiminya wakati fulani kaificha. Simu ya mwanaume haina uhuru kwa mwanamke na simu ya mwanamke haina uhuru kwa mwanaume. Hili Bwana Amini ndugu yetu na kuhusia wewe, lakini pia tunajikumbusha sisi leo ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu ya simu. Simu yako basi aichezee sana tu mke wako na ya mke wake pia fulani, iwe huru kwako. Ukitoka acha mezani, pia akitoka acha mezani. Kila mmoja awe na uhuru wa simu ya mwenzi wake. Hili tunalisema kwa sababu ndoa nyingi leo zinavurugika kwa kitu kiitwacho simu. Insha Allahu Taala, jiepushe na kuchati sana. Bize kwelikweli na simu kuliko bize na mke wako. We mwanamama, bize kwelikweli na simu yako kuliko mume wako, mpaka chakula kinakuwa tayari hakupa taarifa kwa mume wangu, manake kwa WhatsApp hizo chakula tayari, naye pia anajibu hivyo hivyo, asante, sawa, nakuja. Yani hivyo ndio hali leo zilikufika mabwana, insha Allah Taala.